Wangu challenge yake kubwa, wallahi sijapata. Unajua mimi katika maisha yangu huko nyuma nilikuwa na mke nakaa naye, lakini kuna wakati unajua tena mambo ya uvulana. Sasa hivi yani mwanamke sijai kuona duniani kama kuna watu wana wivu kama aisee wa mnooa kwa Wabondei na waonya. Sina, yani sina. Unajua mimi simu yangu kwa mwezi nikabadilisha password mara 10, sijajua anajuaje. Nikilala nikiamka simu ishapekuliwa, nikilala nikiamka. Wakati mwingine message mtu, hata message za zamani, kwa mfano au wa zamani akituma message ugomvi wake.
Sio
Lakini hata hivyo ninachoshukuru ni mwanamke mwema, ananipenda, nampenda, anajua mawajibu wake, sijawahi kuona kitu kibaya.
Ila ana wivu.
Eh?
Ana wivu.
No.
Sinatakiwa kwa mapenzi jamani, ama yatakiwa kuzidi.
Lakini akizidi.
Na kipimo cha kuzidi ni kipi?
Unajua wivu ambao unafanya kuna wakati mpaka ukiona message kakutumia hivi unaogopa, Mtume Muhammad nimeharibu wapi?
Imekuwaje?
Yaani ukiona message kumbe anakuambia tu chakula tayari. Lakini na enjoy maisha, na enjoy, nafurahi, tunakaa vizuri kama familia, tuna ushirikiano mkubwa baina ya familia zetu.
Unafurahi.
Very cooperative, kubwa kuliko yote mzuri. Kwa hiyo wakati mwingine unajua mwanamke unatakiwa ukioa uwe mwanamke mzuri, upate burudani ya macho.
Mashallah. Upate burudani usoni.
Huwezi kuoa mtu baadaye